Karibu kwenye simulizi ya Machozi ya Rohoni. Mwandishi ni Aziz Hashim. Jina langu ni Onesimo Sangalali. Nilipokuja kuzinduka basi tayari tulikuwa tumeshafika Chalinze. Nashtuka baada ya kugundua kwamba nilikuwa nimemwegemea yule dada na yeye akanipa sapoti vizuri ili nisiumie shingo. Ungeweza kudhani la ni mtu na mpenzi wake kwa jinsi tulivyokuwa tumekaa. Oh, sorry, nilisema huku nikikaa vizuri pale kwenye siti yangu. Akanitazama tena usoni, akaachia tabasamu hafifu. Endelea kulala tu, wala usijali, alisema kwa upole huku akiwa bado ananitazama kwa macho yalikuwa yamebeba ujumbe fulani hivi. Sikumbuki mara ya mwisho Joanna alinitazama kwa macho ya aina ile lini, lakini kiukweli nilijihisi faraja fulani hivi ndani ya moyo wangu. Nilikuwa na wazo, sijui kama utalikubali, maana mtu mwenyewe una maringo sana wewe. Wazo gani? Unaonekana umechoka sana, kama huna haraka, kwa nini tusishuke wote Morogoro ukapumzika, alafu kesho ndio ukaendelea na safari yako? Alisema kitu ambacho sikutegemea kabisa. Nikamtazama vizuri machoni. Hapana, hilo halitawezekana. Safari yangu ni ya muhimu sana, natakiwa sana kufika. Sawa, alijibu kifupi huku akionyesha kutofurahishwa na majibu yangu kwa mara nyingine, akigeuka pembeni na kuvaa vizuri headphones zake masikioni, akiwa ni kama hataki kuendelea na mazungumzo na mimi. Hakuwa umebaki umbali mrefu kati pale tulipokuwa tumefika na Morogoro. Kwa hiyo japokuwa mdomoni nilijibu vile, akili yangu ilikuwa inataka kufanya kazi kwa haraka ili kuweza kuchanganua kile kilichokuwa mbele yangu. Ni jambo ambalo sikuwa nimelitegemea katika wakati ambao moyo wangu unapitia machungu makali mno kwa sababu ya mapenzi yangu kwa Joanna, mwanamke wa maisha yangu. Huyu naye alikuwa akinionyesha ulimwengu tofauti kabisa. Waingereza wanao msemo kwamba who you love does not love you in return, but who you don't love loves you. Maana yake ni kwamba yule unayempenda yeye hakupendi, na yule usiyempenda ndio anakupenda wewe. Pengine hili ni jambo ambalo linatokea watu wengi sana katika ulimwengu wa kimapenzi. Na kabla ya kuonana na Joanna nilikuwa nikisikia sana ule usemi kwamba ni bora kuingia kwenye ndoa na mtu anayekupenda zaidi ya unayempenda kuliko kuingia kwenye ndoa na mtu unayempenda zaidi ya vile anavyokupenda wewe. Unaweza usielewe kwa haraka maana iliyojificha katika maneno haya. Kwa mambo yote alikuwa amenifanyia Alice tangu nilipoingia ndani ya gari, yalinifanya nisahau kuhusu majanga makubwa yaliyokuwa yakinikabili wakati huo, ambao ndio yalisababisha nikafunga safari kuondoka Dar es Salaam kwa lazima. Mtihani uliokuwa mbele yangu sasa ulikuwa ni kushindana na hisia zangu mwenyewe. Ulikuwa umepita muda mrefu sana tangu Joanna aliponipa haki yangu ya ndoa kwa mara ya mwisho, kabla mambo hayajaanza kuharibika. Kama mwanaume niliyekamilika, hicho kilikuwa ni kipindi cha mateso makubwa sana kwangu. Kibaya zaidi ni kwamba penzi nililokuwa nalo kwa Joanna lilinifanya niwe ni kama nimefungwa macho na masikio kwa wanawake wa nje. Sikuwa na mtu mwingine yeyote, achilia mbali mpango wa kando, hata marafiki wa kike wa kawaida tu sikuwa nao. Unajua ile kumpenda sana mtu unakuwa kama mwenda wazimu. Kwa hiyo nikajikuta nikiwa mpweke mno. Mke niko naye lakini hataki kabisa kushiriki na mimi chochote. Nje nako nikajifungia vyoo muda mrefu. Ukisikia mateso bila chuki, ndiyo haya niliyokuwa nikiyapata. Sasa katika mazingira kama haya, nawezaje kukataa ofa yangu ya nguvu kama hiyo kutoka kwa binti ambaye kwanza kiumri bado mbichi kabisa kumlinganisha na Joan, bado ana ile rangi yake ya asili ya maji ya kunde, rangi ya usoni ndiyo hiyo hiyo ya shingoni, mikononi na mwili wake. Na kingine cha kuongezea ambacho wakati naingia kwenye gari mpaka nakaa pale nilipokuwa sijashtuka mpaka nilipoanza kuzungumza naye na kumtazama usoni ni kwamba alikuwa mrembo kweli kweli, lakini ambaye uso wake umejawa na aibu za kike kike. Anajitahidi kujifanya mkakamavu mbele yangu, lakini nikimtazama machoni naziona zile aibu za kike kike ambazo mara nyingi huwa udhaifu mkubwa sana kwa wanaume. Ndiyo, utafiti wa kisayansi umedhihirisha kabisa kwamba wanaume wanavutiwa zaidi na wanawake wenye aibu kuliko wenye ujasiri wa kupitiliza ndani yao. Ningeweza kuvishinda vigezo vyote hivyo. Nilikuwa na muda mchache sana wa kuamua ndani ya kichwa changu, kwa sababu kama tungefika Morogoro kabla sijafanya maamuzi, maana yake ni kwamba ningepoteza bahati hiyo, na sidhani kama ingekuja kutokea tena nikapata bahati kama hiyo. Samahani, naomba nikuulize kitu, nilimwambia huku nikimgusa bega kwa upole. Safari hii nikiwa namtazama usoni. Akavua headphone na kunitazama huku akijifanya ni kama amekasirika sana kwa majibu yangu yasiyonyooka. Kwani Morogoro una ndugu? Hapana, huwa nafika kwenye lodge moja nzuri ambayo nilipelekwa na mwenyeji wangu nilipokuwa hapa kwenye semina mara ya kwanza. Ni nzuri, cheap na amazing, alisema akichanganya Kiswahili na Kiingereza huku akiremba macho yake kwa makusudi kabisa. Wazo ulilonipa ni bonge la idea. Kumbe una akili sana wewe.
Ndio maana unapata hata nafasi ya kwenda kwenye semina. Inaonyesha ofisini kwenu wanajivunia kuwa na mfanyakazi kama wewe, nilimwambia, akatabasamu. Japokuwa nilikuwa nimekaa muda mrefu bila kuzungumza ana kwa ana na mwanamke zaidi ya Joanna, sio kwamba nilikuwa nimesahau mbwembwe za kumfanya mwanamke atabasamu.